Alinunua speaker, speaker ikaharibika charge, so tunatumikisha kwanza hii gisi speaker itakavyotengenezewa.
Kufatana na hali ya kambi, hatuwezi enda chaji mtoto franga mingi kwa sababu tutaharibu mtoto. Na mtoto kipindi anapenda kucheza dance. Tunaweza mwambia vile mtoto ako na bidii ya kucheza dance na mtoto ni mwenye anawaza vizuri na vibaya. Unasikia? Tunamwambia hivyo kwa mfano, tunamwambia alete na mil kwa cha.
Ndugu mtazamaji, na maana uko poa kabisa. Kwa majina naitwa Mjanja wa Kiwanja na hii ni Top 5 Dzaleka. Hongera sana au big up sana kwa wewe ambaye umesha subscribe au kutufuatilia kwenye channel yetu ya Top 5. Na kingine, kama ndo mara kwanza, please subscribe hapo na usisahau kushare kwa wengine. Na siku ya leo niko hapa kwenye Sowers School, tazungumza na hao brother ambao wanasimamia dance. So kwa hiyo niko na wakurugenzi wawili. Kikubwa nataka kujua kwanza majina yao, alafu and then tutaingia kwenye mambo mengine. Brother, mambo vipi?
Safi safi kabisa. Kwa majina naitwa Neru. Yani mimi ni sous captain wa hii kundi ya dance ya SOAS.
Ya brother, na wewe unaitwa nani na unafanya nini au unashughulika na nini hapa kwenye dance?
Ya, kwa majina naitwa Young Star, naishi huko Katuza, I'm a captain of SOWERS Dance Crew. Ya.
Kwanza nifahamu kwanza hii SOWERS Dance Crew. Nyinyi ndio waanzilishi au kuna mwanzilishi?
Ya, hii SOWERS Dance Crew kifupi sisi sio waanzilishi, kuko waanzilishi wa hii SOWERS Dance Crew. Yeah.
Na ni nani wa mwanzilishi au waanzilishi?
Mwanzilishi ni Mr. Mapenzi, au tunaweza kumuita Brother Mapenzi, but kwa sasa ako mjini anasomea mambo mengine mengine kule. Yeah.
Ya brother, na imani amezungumza ni ukweli au sio?
Ya, ndio hivyo hivyo.
Amewakabidhi kundi aende kusoma au mliamua kujiunga naye? Yaani nataka short story kwanza. Mpaka yeye mwanzilisha waachie na yeye aende mambo mengine, imekuwaje?
Yaani kiufupi naweza nikasema hii kundi yeye ambaye alikuwa mwanzilishi na sisi tulifuata nyuma, na yeye alikuwa ambaye amekuwa akitufundisha dance vitu kama hivyo, na kama ameenda mjini sio kama ametukimbia, hapana. Ameenda kusomea vitu vingine vingine, na gisi na sisi tunasimamia dance. Ya, ndio akatuachia mimi na huyu ili tusimamie kundi, yeye anafanya mambo mengine kule kama vile kutafuta vitu vya connection of the show, ya vitu kama hivyo.
Okay, hivi ni miaka mingapi amewachia show? Amewachia nani hii dance, hii kundi la dance?
Hapa hivi ina miaka kama 8 hivi 9. 8 9 hivi anatuachia hii kundi, na sisi ndio ambayo tunasimamia, sisi tunaongoza vizuri sana kabisa. Yeah.
So hapa mnafunza dance, mna dance tu kujifurahisha au inakuwaje kiufupi?
Yeah, ni kama vile tunasema dance ni kazi. Na dance kama ni kazi ilikuwa unajituma sana, hatujui kwa sababu ya kujifurahisha, hapana. But tuna nia yetu, kuna vitu ambavyo tunakuja kufuata hapa kwenye dance. Yeah.
Mnafuata nini?
Unaona kama vile unaweza kuwa mchezaji, kuna mafasi mbalimbali unaweza kwenda kuperform, na kuna mtu ambaye ana kipaji ila ile kipaji hajui kuitumia, anakuja kujiunga na sisi, tunamfundisha dance. Ya kama labda kipaji yake ni dance, basi unakuja kuta ati dogo na amekomea, amekuwa na ni nguvu katika dance. Ya vitu kama hivyo.
Okay, brother, jongea kwanza ku bro. Mbona uko unaenda mbali? Jamaa.
Si basi mimi niko nasikiliza tu basi.
Okay, ni hivi. Hapa mna wanafunzi au ni aje?
Ya, gisi unaona hao ni wanafunzi.
Hamna hata watu ambao mko nao miaka 8 tangu waachie kundi?
Hapana.
Hamna miaka 8 hapa? Kama hamna wa miaka 8, aliwaachia kundi ya watu, aliwaachia nini?
Mwenzangu aliweza kuongea mistake, so kama miaka 8. Kwa sababu hii tushafatana na malengo ya hii kundi kipindi ilianzaka. Hatujafanza hata miaka hata 6. Unasikia? Hiyo miaka 6 ni ya mingi. But mwenzangu anasema oh, alituachia baada ya miaka 8. Hapo aliweza fanya mistake.
Amesahau.
Amesahau yani.
Hivi ni miaka 6?
Hapana. Kwa sasa ishakuwa miaka mingi, inaweza kuwa hata mwaka hata moja.
Yaani mwaka mmoja ndio amewachia kundi.
Ya mwaka moja. Na huo mwaka sio eti anabakia kule kule, hapana. Anakiaka anatuangalia tena anarudi. Anarudi.
Aliwaachia kundi ya watu wangapi?
Ya watu wangapi? Hapo ndio sasa sielewi sasa kivi.
Yaani kundi si ina watu. Gisi mimi naona hapa ina watu yani. Watu wangapi aliwaachia kwenye kundi?
Watu wangapi? Tulikuwa watu kama Kama watu 7 hivi.
Watu 7 ambao mna mwaka mmoja katikati, si ndio? Alafu hao wote ni wapya hao.
Hao ni wapya hao.
So huwa mnachaji pesa ngapi mtu akija kujiunga na nyinyi kwenye kundi?
Kujiunga ya mimi sitasema uongo kabisa kwa sababu wao ni watoto cha kwanza eti.
Ila kuna watu wazima pia.
Ya kuna watu wazima, si unaona tu wewe peke tu hapa hivi. Kuna watu wazima na watoto.
Ongea bro,
Ya kufuatana na hali ya kambi hatuwezi enda chaji mtoto franga mingi kwa sababu tutaharibu mtoto. Na mtoto kipindi anapenda kucheza dance. Tunaweza mwambia vile mtoto ako na bidii ya kucheza dance na mtoto ni mwenye anawaza vizuri na vibaya. Unasikia? Tunamwambia hivyo kwa mfano, tunamwambia alete na mil kwacha 1000. Unasikia? Hiyo 1000 kwao kukula kwa ni shida kwanza. Unasikia? Atapenda aende faa kazi ngumu ngumu ndio apate hiyo pesa. Na kama apati ataenda iba. Na ndio maana mwai crew inakuwa free kuingia kwa watoto. Lakini kwa watu wazima inakuwaka 3000 kuingia, yeah.
Na kutoka
Kutoka tu ni simple tu. Basi ni vya nani kontra hapana. Sio eti vya mkataba hapana.
kwa sasa mko na wanafunzi wangapi?
Kwa sasa tuko na wanafunzi almost hata fete chakuti. Yeah.
Sawa sawa. Sasa brother, malengo ya kundi na mipango ya kundi yenu baada ya miaka 10, 15 ijayo ni nini?
Ya mi malengo ambayo nayo katika hii kundi ya, ni mazito sana. Sababu malengo yangu ni kufika huko mbele tuwe madensa wakubwa, tunajulikana hata Malawi nzima. Inaita yani SOWERS, kila moja kila kona yani inasikika ni SOWERS Dance Crew, SOWERS Dance Crew. Ndio malengo yangu mimi katika hii kundi. Ya, yani kifupi ifike mbali. Ifike mbali kuzidi hata hapa kwa sisi tuko.
Ya, hii speaker nimeona simu aliwachiaga yule brother Mkwenda.
Ya kitu speaker wala simu ni ya kwangu mimi. Nimejitolea sababu ya kupigisha zoezi kama vile captain wa kundi. Ila speaker alinunua speaker ikaribika charge, so tunatumikisha kwanza hii gisi speaker itakavyotengenezewa. Ya.
So neno moja kwa wafanzi wenu ambao wanawafahamu kupitia Top 5 Dzaleka.
Ya katika washabiki wetu tunazidi kusema wazidi kutuombea kwa sababu vitu vyetu kwa fanza hapa hivi ni vitu vikubwa sana. Maana watu waweze kutuombea na wazidi kutupa support. Yeah.
Wape support eti.
Yeah, support
Support ya aina gani? Ya maombi?
Ya yoyote tu. Okay.
Sawa sawa brother, na wewe neno moja kwenye Top 5 Dzaleka kwa washabiki zenu ambao wanawatazama na wale ambao wanawafahamu.
Ya kiufupi naweza nikasema mashabiki zetu, kia kwanza mimi nawapenda sana sababu hawajawahi tuangusha. Kuna nyingine makundi unazikuta ziko kwenye stage zikiperform, unakuja kuangalia hey, wachoke wachoke. So kivyangu sinavyofahamu SOWERS depuis anze sijawahi sikia vile kwa mashabiki zetu, na ndio maana nawapenda sana, wa big up morali kama ile. Ya mimi nawapenda sana yani kiufupi.
Poa poa, nashukuru sana kwa muda wenu. Mnasema mkaendelea na zoezi. Ya. So mtazamaji wa Top 5 Dzaleka, tumezungumza na mabraza hapa. So kama mnaona kule nyuma wako kwenye dance, kikubwa usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Nataka unifunze dance kidogo hapa hapa na mimi nicheze. Yeah. Dance kidogo ya twende. Naona tu ni hit.